Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.
Yo, K2 Gaba Mchizo UK, usisahau kusubscribe Mino TV.
Baada ya kelele nyingi mitandaoni, mashabiki wa Diamond Platnumz na WCB kwa ujumla wakilalamika why msanii wao anapangwa kuperform mchana katika ile tamasha la Afro Nation ambalo linaendelea huko Ulaya, ambapo Diamond jana alipanda kwenye jukwaa mchana kweupe, jua likipiga nzito sana, huku watu wakiwa bado hawajajaa. Diamond ameamua kufafanua ni kipi ambacho hutokea katika haya matamasha ambayo yanaandaliwa kwa asilimia kubwa na watu wenye asili ya Nigeria. Lakini vile vile kuna baadhi ya watu ambao wanamcheka Diamond wakidai kwamba ni msanii mdogo. Nimetoka kukuwekea video hapa ya Mwijaku namna alivyomnanga Diamond Platnumz kupitia mtandao wa Instagram akidai kwamba Diamond ni msanii mdogo underground, ndio maana katika hizi shows huwa wanamuweka kuperform mchana kama kitangulizi. Tuliona akina Rema kutoka Nigeria wameperform usiku kuonesha kwamba ndio wasanii wakubwa kwenye haya matamasha yao. Sasa Diamond Platnumz ameamua kufafanua ni nini huwa kinatokea huko wanakoelekea kwenye hizi festival, ambapo wameamua pia kukubali ukweli wa kwamba yawezekana Nigeria kinamna moja ama nyingine wakawa wametutangulia kimuziki. Ameandika hivi kupitia Insta story yake: najua mnachukizwa na muda wanaotupanga kwenye hii show, ila uhalisia hizi ni show zao, hivyo lazima wajipe vipaumbele. Lakini pia lazima tukubali ya kuwa wenzetu walitutangulia kwenye kufanya matukio na ngoma za kidunia, sisi ndio tumeanza, ila amini ya kwamba muda si mrefu kila kitu kitabadilika. Kikubwa naombeni tu muendelee kunisupport na kuniombea, alafu angalieni sinema. Hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyozungumza na mashabiki zake kupitia ukurasa wake wa Instagram kwenye upande wa Insta story. So kama wewe ni timu Naseeb Abdul Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote, inatakiwa uwe mvumilivu kidogo. Diamond anasema mara kwa mara wao perform mchana kwenye haya matamasha kwa sababu kwanza matamasha yanaandaliwa na wa Nigeria wenyewe, na pili Nigeria imefanikiwa kuwatangulia wasanii wa Tanzania au wasanii wengi wa Afrika au mataifa mengi ya Afrika kimuziki duniani. Kwa hiyo wao wameanza kutengeneza mangoma ambayo yametoboa anga mbalimbali za kidunia, na ndio maana mara nyingi huchukuliwa kama ndo wana value kubwa katika matamasha mbalimbali ya Kiafrika ambayo yanafanyika mataifa ya Marekani na Uingereza. Kwa hiyo hivyo ndivyo Diamond Platnumz alivyotoa ufafanuzi kupitia ukurasa wake wa Instagram. Kama wewe unapenda muziki mzuri na unampenda Diamond Platnumz na unatamani kuona akishine zaidi na kuperform show za mchana, endelea kukaza maombi ili Diamond Platnumz azidi kufanikiwa zaidi. Lakini vile vile ameomba kwamba endelea kumwombea na kumsupport vile vile ili kuhakikisha kwamba analeta pia heshima katika muziki wa Bongo Flava, kwa sababu anasema tayari wanajua nini wanatakiwa kufanya, na sasa hivi wa Nigeria wameanza kuingia kwenye mfumo, so hivi karibuni kila kitu kitakaa sawa. Endelea kuangalia sinema. Nikuombe subscribe YouTube channel yetu kama bado hujafanya hivyo, ili wa kwanza kupokea update mbalimbali.
Wajanja wote mjini wanabeti na Helabet, na kubwa kuliko, ukijisajili kupitia Helabet unajipatia bonus ya kutosha. Cha msingi tembelea www.helabet.co.tz. Beti kifalme na Helabet.